Kweli bwana, mashabiki wako wanaipenda Azam. Baada ya pale nikarudi nyumbani.
Kwenye mapenzi yako.
Kwa hiyo jina unabadilisha sasa, sio
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo kikubwa jamani, mashabiki msipende kutoka moyoni, mtaumia.
Ya, utaumia sana.
Wasilalamike, mpira wana matokeo
Matatu.
Matatu.
Okay.
Ukishajua hiyo tu, shughuli imeisha.
Okay, tuendelee. Hii gari mpya hii ulionunua inasemekana umechukua pale kwa nani, lakini umechukua kwa mkopo.
Haya ndio maisha halisi ya Watanzania. Lipa kidogo kidogo, pale gari yako.
Ni kweli. Eh.
Usijiendeshe.
Kakubali.
Eh. Mradi hujaiba.
Usijiendeshe.
Eh.
Sawa. Wanataka ufanikiwe. Kuwa na mke utaenda mbali.
Mmoja. Sasa mbona
Usijiendeshe.
Wewe mbona wawili?
wanawake wawili?
Usinifuate mimi. Ili ufanikiwe.
Yaani anajikuta maono huyu baba maono.
Ili ufanikiwe kuwa na mke mmoja, usijiendeshe. Mambo haya ni mambo ya manabii na mitume, wewe huwezi. Wewe hela huna, wewe kapuku, unapata tabu.
Mm, kweli.
Mm.
Usijiendeshe. Mwanamke unafikia hatua anavimba kama vile paka.
Mwanamke anavimba kama paka.
Anavimba kama paka yeye.
Hasira.
Hasira.
Utamletea mtu atakuua.
Eh. Eh?
Eh, anakuchekea tu usoni mwako huwezi jua.
Atakuua. Mwanamke anasikia raha muda wote.
Mimi kwa mfano maji ya moto nayaona kabisa.
Mwanamke anasikia raha akiwa peke yake.
Eh.
Mm.
Na utakuwa kila kitu.
Mm.
Mtu juu ya mtu haiwezekani kaka.
Eh. Hakunaga mwanamke anayekubali mkewenza.
Kwa ili ufanikiwe kwenye maisha lazima uwe na mtu mmoja unamwamini, mnaanzia hapa kwenda pale.
Mm.
Hii simu iko flat. Hii simu isiyo na tege.
Mm.
Simu yako, simu yako. Mshie simu.
Eh?
Mshie simu.
Ndio mapenzi hayo. Kama mshie simu, ampendani, nyie ni wauaji na Mungu atawalani.
Eh?
Haya bwana.
Ah.
Bana, bwana muda bwana Issa una.
Hapo kwenye mchezo.
Kama ushai simu, ampendani, wewe ni muuaji, Mungu atakulani.
Eh. Eh.
Okay.
Sasa hii simu si ya kwako.
Eh.
Eh.
Na yule ni mke.
Kama umevua nguo, hii simu ya
Hey.
sasa hii simu siku chafu.
Ah.
Ya kwenye simu ni
Issa, ratiba yako?
Mm.
Ratiba yangu mimi naelekea Guangzhou.
Au unarudi nyumbani.
Unaelekea Guangzhou lini?
Narudi Guangzhou.
Lini?
Tarehe 1 nadhani narudi Guangzhou inshallah.
Jumamosi.
Ah, Ramadhani inakukuta huko.
Tunafungia pale na Allah akijalia tutawapokea watu, tutawasaidia watu na sisi sio kwa ubaya.
Mm. Mm. Ndio.
Lengo na madhumuni tutoke hapa twende hapa.
Mm.
Tuame sehemu nyingine.
Na kusaidia mwenzako Mungu anakusaidia sana.
Kwa kweli.
Mimi nawapenda sana jamani.
Haya bwana. Haya bwana.
Nawashukuruni sana.
Shukran.
Tunashukuru.
Mmenipigia simu kwa upendo. Nitoke zangu airport mpaka kuja hapa.
Amin.
Karibu sana.
Amin.
So nilie.
Au si
Ah, usilie.
Samwana.
Sema Issa unapenda kulia wewe?
sana Issa makosa
Sina mahaba.
Eh, itakuwa di ndani unalia wewe.
Ushakuwa na mahaba. Machozi, lazima nije kwa Khadija. Machozi huwa yanakuja automatic.
Eh.
Ni sasa tukiambiwa usioe, afu unataka kuoa.
Mm.
Unapata sonono.
Mnagombana, mnakuwa mnagombana. Kwa hiyo machozi ni automatic yale ya mapenzi.
Mm. Mm.
Kwamba huyu Idrisa ana watu wangapi kwenye simu? Kanipigia simu mimi.
Ni kweli.
Juma ana watu wangapi kwenye simu anipigia simu. Hadija kanipigia simu mimi. Afu kaniita. Unajua hii ni Wasafi TV, Wasafi FM. Bonge la brandi. Uje ovyo hapa. So uje tu hapo toke huko uje, haiwezekani. Watu wanakupitia kwanza pale kwenye kodi, wanakukagua, wanakutafuta ndio uitwe hapa. Mungu ajalie.
Amina.
Amina rabbil alamina.
Karibu. Hapa ni kwako, hapa ni nyumbani.
Eh.
Muda wote karibu.
Na hii ni watu wote.
Hii ni yote.
Eh, hii ni yetu sote.
Bana, tumeiba kidogo muda wa The Switch.
Mm.
Ndugu zetu wale.
Nafikiri tukiamshe sasa hivi eh.
Yes.
Ndio.
Haya bwana, kwa niaba ya Kagwe, Ankali Mambi, TX kule William, mimi naitwa Idris Kitaa.
Mimi naitwa Khadija Mzee.
Babake na Ikram.
Mpaka kesho panapo majaliwa inshallah jamani.